Nambari zetu za simu ni hizo hapo zinapita kwenye runinga yako. Unatuma message, usipige simu. Tuma message na inshallah tukilifikia swali lako tutalijibu, na anayejibu maswali yenu si mwingine bali ni Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal ambaye ndio mwenyekiti wa Al-Hikma Foundation na yuko hapa kujibu maswali yetu ambayo tutakuwa yanatatiza katika kwa namna moja ama nyingine. Sheikh Abdul Qadir, karibu sana, nikupatie nafasi wasalimie watazamaji wetu kwanza.
Asante, shakaribia. Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya watazamaji, na mnaweza mkaanza kutuma jumbe zenu inshallah. Maswali ambayo yametufikia, swali la kwanza Sheikh Abdul Qadir linasema, assalamu alaikum, naitwa Ali Abdallah, niko Dar es Salaam. Swali langu ni endapo mume amempa mkewe talaka moja na hakumrejea ndani ya muda husika mpaka zikapita hedhi tatu, ndoa itakuwa imevunjika? Na je, ikiwa imevunjika atakaa tena eda kwa muda gani?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, kama mwanaume Muislamu kamwacha mwanamke Muislamu ya pili, hii inaitwa talaka raj'i, yani anaweza kurudisha mke wake kabla eda yake hajaisha.
Tayeb.
Na eda mwanamke inaachika itakuwa A au B au C. Ima anapata siku zake kama kawaida, huyu atakaa mpaka apate siku zake mara tatu,
Tayeb. Okay. Huyu ni ambaye wa kawaida.
sio mwezi tatu. Maanake wakina mama wengine wanapata kwa hedhi kwa siku mara mbili, kwa mwezi mara mbili.
Ndio.
Sahau, haangalii mwezi, anaangalia siku zake.
Angalia siku zake.
Na wengine kina mama wanapata siku zao kila baada ya mwezi mbili, sasa yeye anaangalia ile siku zake, shabata damu, shabata tahara, mara ya tatu shabata tahara, tayari mwanaume hawezi kumrudisha, na kama atakumrudia isipokuwa mahari mpya na nikahi mpya.
Sawa sawa. Hiyo ya kwanza.
Ya kwanza. Ya pili ambaye eda mwanamke ameachika kama na mimba mpaka hajafungue eda imeisha.
Ndio inakuwa eda imeisha.
Kama alikuwa na mwezi wa mimba ya mwezi wa 9 mfano, baada kumaacha si wale siku 5 amejifungua tayari,
Ndio. Ndio. Imeisha, eda hapo itakuwa imeisha.
au ameacha na mwezi mmoja mimba, anasubiri mpaka mwezi 8 bado yuko katika himaya yake, hawezi kumrudisha. Ya C itakuwa mwanamke ambaye siku zake hapati kabisa na ameshakata tamaa kupata siku zake, huyu atakaa siku 90, mwezi mitatu, siku 90, anahesabu siku 90, siku ameachika, hapati haidhi na hana mimba.
Siku 90. Kwa ambaye hapati hedhi na hana mimba. Okay, sawa sawa. Shukran sana. Nadhani ndugu yetu Ali umepata jawabu lako hilo, ni kwamba Sheikh amesema ikiwa siku atakaa hedhi tatu, ikiwa amekaa hedhi tatu manake hapa atamuoa tena kama ni amemaliza hedhi tatu zote.
Naam. Naam, anaoa tena kwa mahari mpya na ndoa mpya, nikahi mpya, lakini kama ameacha talaka kwanza ile itafanya kazi bado mbili. Kama ameacha ya pili imebaki moja.
Hata kama amemuoa tena.
Naam, talaka inabaki moja kama ameacha mara mbili. Kama ameacha hii mara kwanza itabaki talaka mbili.
Sawa sawa Sheikh, nadhani shukran kwa ufafanuzi ndugu yetu Ali, najua umepata swali lako na jawabu lako.
Naam.
Swali lingine nasema, assalamu alaikum, naitwa Suleiman kutoka Dar es Salaam.
Salam.
Swali langu, je, ni makosa kupanga siku maalum ya kwenda kutembelea makaburi na kuzuru wagonjwa tukiwa kama kikundi?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameruhusu baada ya mwanzo yeye kukataa. Sahaba walikuwa wageni katika Uislamu, lakini baadaye akatoa ruhusa, anasema ala inni nahaytukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, nimekuzuieni kufanya ziara kaburi mara mwanzo, si mtoa ruhusa, fanyeni ziara. Sheria kama kitu ameweka open itabaki open tu mutlaq, hajasema siku maalum. Sasa na mtu kama anapanga yeye siku maalum anaenda kaburini na watu kufanya ziara kaburini, itakuwa kama ni siku zao ya nafasi siku ile, hamna shida, maana wao wamepanga Jumapili ya mwisho wa mwezi aende, hamna shida.
Ndio. Nda Jumapili ya mwanzo wa mwezi ndo tunapata.
Lakini itakuwa bid'a kama wewe kitu sharia ameweka ibada open kila wakati uende kufanya ibada hii, kama ziara al-qubur mathalan ni open, haina siku maalum.
Ndio.
Lakini wewe Sheikh Abubakar unakuja unasema mimi nachagua siku fulani kwa ile siku fulani ina utukufu fulani. Hapa nasema hapana, ni bid'a.
Kama wanavyofanya siku ya Eid. Siku ya Eid mara nyingi tunaenda kuzuru makaburi Sheikh.
Kila Eid wanaenda kuzuru kaburi, hiyo sio sahihi. Eid inatakiwa umtembelee watu wa hai, sio watu maiti. Alafu Eid ni siku ya furaha. Kwa hiyo kama unamtembelea kaburi wazazi wako au ndugu zako maiti, utahuzunika, ile furaha itaondoka. Yuko hadithi anasema fanyeni ziara siku ya Eid, lakini hadithi Imam Nawawi anasema hajathibiti, ni dhaifu au haithibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa sheria imeweka open kufanya ziara kubur, lakini kama mtu anaweka siku maalum kwa ajili anaamini siku hii ni siku ni tukufu na siku hii tu wanaenda ziara, siku nyingine hawaendi, huyu ameleta bid'a katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio Sheikh.
Maanake yeye ameqayyid, amehaddid, ameweka siku maalum ba sheria hajaweka.
Okay.
Lakini kama mtu anakuambia Sheikh Abubakar, mimi ninaenda Jumapili ya mwisho wa mwezi, maanake sisi wote tunapata fursa siku ya sisi kupumzika, hatukatai.
Ndio. Sawa sawa.
Natoa mfano mwingine Sheikh. Unajua Sheikh Abubakar, sheria Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataa mtu afanye ibada usiku wa Ijumaa, Alhamis kuamkia Ijumaa, ibada ya qiyamul layl kwa ajili ya special, kwa ajili ya siku Ijumaa.
Ndio.
Mtume amekataza katika hadithi sahihi kabisa.
Ndio Sheikh.
Mtume asema usifanyeni ibada maalumu usiku wa Jumaa na mchana wa Jumaa, tofauti siku nyingine, lakini special yani wa qiyamul layl usimame isipokuwa umsalie Mtume ila siku Jumaa tu.
Ukaiweka special. Isipokuwa kuamkia Ijumaa.
Imekuja hadithi kithirisheni kumsalia Mtume sallam usiku wa Jumaa na mchana.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa natakiwa kila siku kumsalia Mtume, lakini Ijumaa usiku na mchana zidishe.
Sawa. Uzidishe.
Lakini wewe humsalie Mtume ila siku ile tu, usimame qiyamul layl ila siku ile.
Siku ile.
Na imekuja hadithi nyingine Sheikh Abubakar, Mtume amekataza mtu asifunge siku Jumaa peke yake, lazima afunge kabla yake Alhamisi au aendelee na Jumamosi.
Sawa, ndio. Ndio. Na Jumamosi.
Kama mtu anafunga siku Ijumaa, huenda tuambie somo zako ni sahihi kwa sharti.
Aha.
Mfano mtu akwamba na mimi inadaiwa Ramadhani kadhaa siku 4 au siku 5 mfano, mimi nafanya kazi kule nchi Arabuni, siku yani weekend ya isbu Ijumaa.
Weekend ni Ijumaa. Sawa, ndio.
Sasa mimi Ijumaa napata nafasi, niko nyumbani, nataka nilipe ile kila Jumaa nalipa ile qadha.
Ya kupumzika. Nalipa, ndio.
Nasema naam, somo yako hiyo sahihi, wala haigongani na hadithi ya Mtume ambaye amekataza.
Na hadithi ya Mtume. Ndio.
Mtume amekataza mtu anafunga kwa ajili ya Ijumaa special, au anasimama usiku ya qiyamul layl kwa ajili ya Ijumaa special, anaweka siku muhaddad, wakati Ijumaa na siku tukufu.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini huyu hajaweka special kwa ajili ya Ijumaa, ila Ijumaa imeanguka katika siku ya yeye kupumzika, siku nyingine hana.
Sawa.
Huyu ulama wanasema anafunga. Mfano, imekuja hadithi Mtume anasema la tasumu yawm as-sabt illa fi mafturida alaykum, usifungeni som sunna Jumamosi, yani kufunga somu isipokuwa fardhi tu, sunna huwezi kufunga.
Okay. Yeah.
Hadithi tunaamini sisi ni mansukh, lakini baadhi ya ulama Sheikh Albani wanaona bado hadithi sio mansukh.
Ndio. Sawa.
Maana Sheikh Albani anaona kama unafunga 6 Shawwal Jumamosi lazima uruke. Kama inguka Ashura Jumamosi asema usifunge, lazima ufunge siku yake moja au nini au kabla au baada yom. Au kama Arafa inaanguka siku ya Jumamosi anasema ufungi. Kauli hii wako ulama wanasema na Albani wengine, lakini mimi nakubali kauli ambayo ulama wengi jamhur wanasema utafunga kwanza hadithi mansukh, hata kama sio hatuseme sio mansukh, umefutwa.
Okay. Mansukh manake imefutwa.
Kama tuseme hadithi ni sio mansukh, Mtume amekataza kuweka special kwa Jumamosi kama Jumaa.
Sawa sawa.
Lakini Arafa kama mtu anafunga siku baada
Kwa ajili ya Arafa, sio kwa ajili ya siku ya Jumamosi.
naam. Lakini mtu anafunga Ashura au Arafa Jumamosi, afungwa ile Jumamosi ya special, inafungwa ile Ashura au Arafa ameanguka katika siku hii.
Jumamosi.
Hii amesema Ibn Baz, Ibn Uthaymeen wa ghairi min ulama. Sasa kifupi, watu kama wanaenda kaburini siku maalum, tunauliza siku nyinyi unaenda kwa ajili ya nini? Na kuziara kaburi iko open.
Ndio.
Wanasema sisi tunaenda siku hii kwa ajili siku ya nafasi yetu, au watu wengi tu tukusanyika Jumapili hii, mwisho wa mwezi wa mwanzo wa mwezi, hatuwezi kukataza.
Ndio.
Wao hajaweka tahdid kwa ajili siku hii, lakini siku hii siku ya wao wana nafasi.
Ndio Sheikh. Sawa.
Sijui maana vizuri hapa.
Ndio Sheikh.
Sasa hii watu lazima aelewe kaida hivi. Na Mtume sallam, Sheikh Abubakar, kina mama amekuja kwake, wanasema Mtume, muda wako wote unaomba kina wanaume, sisi tutaka tufanye siku special. Mtume kama siku special, nafikiri Jumatatu kama sijakosea, Jumatatu au Ijumaa. Sasa siku mbili Mtume kamwekea. Kama mimi Sheikh Abdul Qadir nafundisha kina mama darasa, lazima nitafute siku Jumatatu au Ijumaa ambayo ya Mtume.
Hapana.
Naangalia siku mimi nafasi yangu.
Sawa.
Hata halaka tunayo katika madrasa au yote, tunaomba wanafunzi wetu siku maalum. Mimi nayo Jumaa, Jumamosi, maana siku hii naona ni nafasi yangu inafaa, na waimamu wote itakuwa wana nafasi. Na hata katika misikiti, hata katika maahid, katika halaka masjid, kina mama utamba siku maalum Jumapili, hatusemi ni haram au Jumaa, maana siku wewe una nafasi.
Sawa sawa.
Watu lazima waelewe kaida hii hivi, sio kila kaida watu wanatafsiri kama wao wanataka. Naam.
Sawa sawa, shukran sana Sheikh Suleiman. Nadhani swali lako umeweza kulielewa na Sheikh amelizungumza vizuri kabisa na limeeleweka. Swali lingine nasema, assalamu alaikum, nauliza kwa mfano kuna wamama wanakusanya hela kwa ajili ya sikukuu kwenda kuwapatia mayatima. Je, ikifika ile sikukuu ukawapa wale mayatima, ukawapa mayatima wa Kiislamu, ukawapa na mayatima wasiokuwa Waislamu ukawapa pia, je, hii inafaa?
Alhamdulillah, maadamu wao wameweka sharti wa yatima, ni yatima wa yatima yote, Muislamu sio Muislamu, lazima tumhurumie, tumsaidie na tuangalie dini. Isipokuwa kama wamesema wao kwa ile wayatima Waislamu wameweka sharti mwanzo, wameweka sharti, wamekubaliana hapo, natakiwa hela asiende isipokuwa yatima Waislamu. Lakini kama hawajaweka yatima, yatima gani, dini gani, umeweka yani umeongea open tu au general good, na itabaki yatima yatima tu. Naam.
Sawa sawa, shukran sana. Assalamu alaikum. Je, inafaa kuswali nyuma ya ibadhi na watu wa bid'a?
Alhamdulillah, Muislamu yote anatamka shahada na anasali sala tano, anaelekea qibla, ni Muislamu. Sisi tunasali nyuma yake maadamu sio kafiri. Na neno bid'a hii neno ambaye ni mpana kama raba ya hela hii, unaweka ndogo itakuwa ndogo, itakuwa ndefu. Sasa neno bid'a ina tafsiri katika ulama, yuko bid'a ndogo, yuko bid'a mufassika, yuko bid'a maasiya, yuko bid'a kabira, yuko bid'a mukaffira. Bid'a yenyewe ina daraja, bid'a ndogo, bid'a maasiya, bid'a nyingine inaitwa bid'a idafia, bid'a inshaia, bid'a inaitwa mukaffira.
Ndio. Sawa sawa.
Bid'a mukaffira maana yake mtu kaleta kitu uzushi, lakini uzushi hii ni ukafiri na mkhalifu kitabu na sunna wazi, hana taawili, huyo kafiri tuwezi kusali nyuma yake.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kama ndugu yetu ibadhi tunasali nyuma yao, ni wao ahli sunna.
Ndio.
Wao ahli sunna wako Uislamu tumegawa ahli sunna na Shia, ibadhi kwa upande wetu sisi, na tunasali nyuma yao, ambayo kila mmoja wao ambaye hajathibiti kwake bid'a kufria, hata sio ibada, mtu yote ambaye sunni anafanya shirki, anafanya uganga na ushirikina, na tumethibitisha na tumempa nasaha, hataki kusali nyuma yake, na ameingia shirki na bid'a kufr.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Lakini ibadhi ka ibadhi ni ahli sunna, ni ndugu yetu, ni Waislamu hao. Naam.
Sawa sawa Sheikh. Assalamu alaikum. Ni ipi hukumu ya kupata gawio linalotolewa na benki au taasisi za kifedha kwa wawekezaji wake? Kwa mfano, mimi nimeweka 10,000 kwenye akaunti yangu, alafu baada ya muda benki imeniongezea kiasi cha fedha. Anasema ni ipi hukumu yake? Muslim kutoka Tabora.
Alhamdulillah, ndugu yangu Muslim, kama wewe umeenda benki ambaye benki sio riba, au umechagua fomu ambaye wewe umejaza hutaki riba, ipo katika benki ya riba, iko sehemu wewe unaweza kuchagua hutaki si riba, ipo unajaza fomu sitaki riba, uweke hela yako, umekataa, hujaomba, hujaridhika, umemhadhirisha, kila kitu umesema, lakini baadaye umekokea hela, maanake umechukua hela yako, umefanya kazi au umezungusha.
Nisitaki riba bana. Ndio.
Sasa hapo hela hii sio yako,
Tayeb.
na kama utamachia benki, watu wa benki watatumia hao, maanake mwenyewe hela hii kama nasema mimi tutatangaza mwezi, kama imekuja hadithi mtu anasema tutangaza muda kadha, Hakuna mtu anatafuta hela hii, hakuna mwenyewe anatafuta hela hii au anaweza kuchukua, ana mwenyewe, lakini sio yako.
Kabisa. Haina mwenyewe. Lakini sio yako.
Sheria anasema usimachie hao benki hao, atachezea, atafanya.
Aha.
Wewe chukua, toka tuseme khairi, kujenga msikiti, madrasa, mwalimu, mshahara mwalimu, Qur'ani, nini, mambo yote yatima, mambo yote khair. Lakini huwezi kupata thawabu kama umetoa hela yako,
Yani hakuna kasabu ya hakuna kupata thawabu.
sio yako. Thawabu unapata kama Mtume anasema adalu ala alkhairi falahu ka ajri fa'ilihi, yote amefanya khairi anapata thawabu kama mtu afanya, lakini sio kama hela yako umetoa, kila unatoa sadaka utapata 1 10, huwezi kupata, lakini thawabu ya kufikishia khairi utapata.
Kufikisha kheri.
Lakini usimachie watu benki na wewe usitumie bila kasema ya khairi.
Muslim, nadhani Sheikh amelijibu kwa wazi kabisa. Hiyo pesa chukua, ingize katika kheri, kujenga msikiti, madrasa na kheri ziko nyingi. Huyu huyu Muslim anauliza Sheikh, swali la pili, ni ipi hukumu ya kukopa muda wa maongezi alafu karegesha mkopo kwa riba? Yaani muda wako wa maongezi umekwisha na huna pesa ukakopesha. Hii ipo sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sasa ipi hukumu yake, iko vipi Sheikh?
Alhamdulillah, hii sio hela kwa hela. Lazima watu awajue riba ina aina sita: hela kwa hela, dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, tamr bitamr, shair bishair, walbur bilbur, walmilh bilmilh.
Tayeb.
Hii ambayo inaingia katika aina riba, sio kila kitu aina riba inaingia. Mfano hii sio hela kwa hela, hela mukabil muda wa ongezi.
Muda wa maongezi.
Sasa haingii riba hapa, isipokuwa kama wewe umekopa 10,000 M-Pesa cash, alafu utamrudishia 10,200 au 10,000 12,000 mfano, au 10,000 na 11,000 mfano, 1,000 hii riba. Hii ni kwa hela kwa hela. Lakini hapa hela cash hamna, wewe umenunua hela kwa ajili ya kupiga simu, muda maongezi ya networks nini, internet umenunua, haingii katika hii riba wala hahusiani na riba, sio hela kwa hela.
Sawa. Sawa sawa. Nauliza ndugu yetu, mtu anapotia udhu ikawa anasoma dua kila anapoosha kila kiungo, mfano uso anasoma Allahumma bayyid wajhi yawma tubayyidhu alwujuh waswadda wujuh, na kila kiungo ikawa anasoma dua wake, vipi kisheria inafaa?
Alhamdulillah, huyu hajathibiti hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii tanattu wa ghulu fi din, watu wameweka dini ya Allah ni ngumu sana. Hii mimi nimesoma wakati mdogo, nakwambia wakati unaosha uso unasema Allahumma bayyid wajhi yawma tabyadu wujuh wala tusawid wajhi yawma taswaddu wujuh. Na wakati unaosha mkono kulia unasema Allahumma a'tini kitabi biyamini, thumma kushoto Allahumma la ta'tini kitabi bishimali, thumma wakati unapasana ni kichwa nimesahau, ulikuwa unasema nimesahau kabisa, lakini mguu kulia unasema Allahumma thabbit qadamaya ala sirat ila akhiri.
Jamani, ndio.
Hii ni ambayo kitu watu wanaongeza katika dini ambayo kitu hajathibiti kwa Mtume, ni ngumu. Soma dua hii wote mpaka umalize. Leo tumethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anasema bismillah, anaweka nia bismillah, anachukua udhu.
Bas, bismillah inatosha.
Hii naam inatosha, na nia umeshaweka inatosha, lakini kusoma dua hii hajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bora watu waache kabisa. Naam.
Sawa sawa Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdullahi, nipo Arusha kwa Idi. Nauliza, mtoto akipiga chafya anaombewa dua gani?
Alhamdulillah, umethibiti katika baadhi ulama wanasema mtoto kama piga chafi mamake anasema alhamdulillah, lakini hajathibiti kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu amepiga chafya natakia mwenyewe aseme alhamdulillah, na huyo anasikia aseme yarhamukallah, na yeye aseme yahdikum Allah wa yuslih balakum. Lakini madamu mtoto yeye hajui kitu, hawezi mamake kufanya niaba, lazima mamake anamfundisha ili azoee, haina shida, lakini kwa niaba ya yeye hapana.
Hajui kujui kitu. Sasa.
Ilikuwa sisi mama yetu alikuwa anasema mpaka unapiga chafi anakuambia Mungu akupe umri mrefu, kwa anasema hivi mama yetu, Mungu amrehemu. Naam.
Amin ya Rabb. Sawa sawa. Assalamu alaikum. Jina naitwa Saidi Chaunga kutoka Tanga. Kama mke wangu kachukua hela bila taarifa, ila akaenda kutoa sadaka huko, vipi hukumu yake?
Alhamdulillah, kwanza mwanamke kuchukua hela ya mume bila ruhusa yake ni hii kosa kisheria, na hii khiana, ni hii amekosea mwanamke huyu. Hata kama ametoa sadaka, sadaka huwezi kutoa kwa hela ya mtu mpaka ridha yake.
Sasa yeye huyu mwanamke amefanya kosa, lakini baada ya kumwambia mwanaume kama ameridhika, sasa basi nimeridhika, hapa baada ya kukubali yeye thawabu atapata. Lakini sasa mimi siridhiki, kwa nini nimetoa?
Kwa nini umetoa?
Yeye apate thawabu mwanamume huyo, na mwanamke sio yake, hawezi kupata thawabu na yeye vile vile, takiwa amrudishie hela yake.
Sawa sawa.
Naam.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Mwajuma. Swali langu ni dua gani ambayo unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu unapotaka kutubu?
Alhamdulillah, dua yote ambaye inalingana dua ambaye dhambi wewe umefanya. Kama wewe maasi Mungu umeiba, mrudishie mali ya watu umeiba, au kama huna ombe msamaha kusamehe. Alafu sema Mungu nisamehe katika uwizi mimi nimefanya, au zina nimefanya, au nimefitinisha watu.
Ndio.
Lazima kila neno toba inalingana na kitu ambaye amefanya wewe.
Sawa sawa.
Naam.
Assalamu alaikum. Je, inafaa kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtu? Naitwa Rahul kutoka Zanzibar. Sio ya mtu, ya kwake yeye sasa.
Alhamdulillah, mtu siku amezaliwa yeye kufanya sherehe hajathibiti kwa dini yetu, na mtu ambaye amesherekea yeye siku kuzaliwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, yeye ambaye yeye amesherekea kufunga.
Tayeb.
Sasa siku amezaliwa Mtume haifanani siku amezaliwa mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku amezaliwa yeye ni siku tukufu, kakumbuka mpaka Mtume ameweka ibada maalumu kila Jumatatu alikuwa yeye anafunga sallallahu alaihi wasallam.
Kweli. Anafunga. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mimi na wewe siku tumezaliwa sisi haina utukufu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Lakini kama watu anataka siku ile yeye amekumbuka amezaliwa, atafanya kama ada, maana haingii ibada, ni ada. Ada maana kitu watu wamezoea. Kama anafanya kusherekea, kama anasherekea watu wa magharibi, wanaleta keki, wanaleta mshumaa, birthday to you, sio nini, wanaleta hii haifai. Na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ana ekti anamfuata watu ambaye ni sio Waislamu watakuwa nao siku kiyama. Wal maru ma'a man ahab, kama wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba na wema wametangulia, siku kiyama watakuja nao, utakuwa nao.
Hata kama umefanya kwa ada, tunafanya kama wengine wanavyofanya.
Lakini wana ekti wao. Unajua hao watu magharibi, kwa nini hawaekti? Sisi ni ada yetu, kwa nini tumeekti wao? Wao wana nini? Sio umeelewa vizuri?
Ndio Sheikh.
Alafu hii kitu ni mtu anafurahia siku amezaliwa. Kama mtu anafurahia kitu ile, mimi watu wengine naona kama amezoea hawezi kuacha. Ni basi furahia, toa sadaka, mshukuru Mungu, welu Mungu amenileta duniani leo, umri umefika 40, umefika 50, umefika 30, alhamdulillah kushukuru. Nenda kuchukua sadaka, unaambia yatima, unaambia watu maskini, angalau hii hatuwezi kusema haram, maana yake ni ada, sio ibada. Lakini kuliko wewe kumfanya kama anafanya wazungu, unaruka ruka, unaleta keki, maji, hii sio sahihi kabisa.
Wengine wanamwagiana mpaka maji. Sawa.
Alafu unatakiwa wewe salaf, Sheikh Abubakar mmoja wao salaf anasema binadamu kila siku wewe, yani upya kwako inakuja, ujue wewe unakaribia kwenda kwa Mungu na unakaribia kwa kaburini.
Sawa, kweli. Kweli kabisa.
Kama Mungu amekunikia wewe uishi dunia mfano siku 5000 mfano, na leo uko siku 4500, bado siku 500, yani kila siku kwako inapungua, wewe unakaribia Mungu, unaenda kwa Mungu na kaburini.
Ndio. Napungua.
Sasa wewe unatakiwa siku wewe umezaliwa, mshapita miaka kadha, unatakiwa wewe ufanye ibra, uhuzinike, wapi nimekosea Mungu, wapi mimi,
Kwa sababu unapokaribia huko inakaribia.
maana nakaribia safari, nataka urekebishe, urudi nyuma. Kama ulikuwa usali usali, kama usoma Qur'ani soma Qur'ani, kama ulikuwa mwanamke vaa hijabu vaa hijabu, kama ulikuwa unasikiliza muziki acha, kama unafanya mbea acha, kama unasengenya watu acha, yani kama yoyote unafanya acha. Yani hii wewe umeshafika umri fulani, siku umezaliwa leo, umezaliwa mimi miaka 40 nishafika, bado kuruka ruka, takiwa ukumbuke mimi bana nimeishi miaka 40. Sijui utafika kesho au usifiki, mwakani tutafika sijui. Urudi nyuma uangalie daftari yako ile mmepita, unaangalia vizuri,
Kweli, wapi pa kurekebisha kwamba msamaha.
wamrekebisha, sio unaruka ruka. Na kama unachukua sadaka, Unamshukuru Mungu uliyemleta dunia, amekupa umri hii, unaomba watu. Mimi sikatai, maana sio ibada, ni ada.
Sawa sawa.
Kufanya kama wazungu wanafanya, unaleta keki, unaleta shumaa, unamwagia maji, hiyo ni tabia wa magharibi, Waislamu wamekataa. Naam.
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Jamal. Swali langu, je, vipi kwa Muislamu mwanamume kuswali swala za faradhi nyumbani?
Alhamdulillah, kwanza sala fardhi, kusali jamaa, ulama wamekhtalifiana. Wako ulama wanasema ni wajib, wako ulama wanasema ni mustahab, wako ulama wanasema ni sunna muakkada. Wamekhtalifiana ulama. Kauli sahihi, mtu kama anaweza kusali msikiti jamaa, hana udhuri yoyote, takiwa asali, atakosa thawabu adhim.
Sawa.
Lakini kama anasali nyumbani, sala yake yeye ashatimiza, lakini amekosa jamaa. Wako ulama Hanabi wanasema ni lazima wajib, iko hadithi hivi. Lakini wako ulama wanasema sala hawezi kusihi mpaka usali jamaa, yani kauli sio sahihi, hatukubali naye. Lakini kama mtu ana uwezo kusali jamaa na hakuna udhuru unamzuia, anapata dhambi. Lakini kama amesali nyumba yake, sala yake ametimiza, lakini amekosa jamaa thawabu, atapata dhambi kwa nini hajahudhuria jamaa.
Na ile hadithi ya kuwa angechoma nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama angeruhusiwa kuchoma nyumba ili watu wakaswali msikitini.
Naam. Naam, nasema kama mimi nitamani kumchomee watu nyumba wao na sali, kama sio watoto kina mama nitakuwa nichomee. Ipo hadithi hii, na hadithi nyingine ipo salatu rajul fi baitihi au fi masjidihi, sala mtu anasali nyumba yake, anasali sala anasali misikiti jamaa, ya jamaa misikiti ina thawabu 25 na hadithi nyingine 27, na hadithi hii ipo.
Sawa.
Lakini sisi hatusemi jamaa ni shart li sihhati sala, hatusemi.
Okay.
Hao dhahiria wanasema hivi, na haya sio sahihi.
Sawa sawa.
Sala ni mtu peke yake inasihi, lakini mtu kama bila udhuri anapata dhambi. Ama hadithi nyingine ambayo watu wanasema Mtume kamwambia huyu mtu kipofu kaja kwake, kauliza Mtume, Allah, mimi kipofu, hakuna mtu analeta msikitini, nifanyeje? Mtume akamwambia naam, ruhusa, nenda sali nyumbani. Baadaye akasema njoo, unasikia adhana? Ndio, lazima uje.
Ndio.
Lakini hii tunasema watu wengine wanatafsiri vibaya adhana, na mtu anasikia adhana wakati Mtume hakuna spika,
Maana ilikuwa karibu sana.
yuko karibu sana huyu, sio mbali, sio mtu kipofu msikiti na yeye yuko barabara tano na hakuna mtu unamshika unamtesa, hapana. Naam,
Okay, sawa sawa Sheikh. Assalamu alaikum. Swali langu, mke wangu mjamzito ila sikai naye hapo alipo ninapokaa. Yaani kwangu, anasema kwangu kuna uswahili uswahili. Majirani tumewaambia, yeye na mke wake, majirani tumewaambia tumeachana ili kuwaficha juu ya ujauzito. Kisheria imekaaje? Ni mke wangu bado au ndio talaka ishatoka?
alhamdulillah. Kama mtu anasema kwanza Mtume anasema kitu tatu haingii, ni mzaha yao ni kweli, ukweli wao ni kweli, ni nikah na talaka na kurejea mke wako. Kwa sababu mke wangu nimemrudia na eda yake haijaisha, hata nafanya mzaha tayari ushamrudisha. Kama sema mke wangu nimeacha watu wengine Waarabu, sijui hapa kwenu, kwetu Waarabu mtu kama unamwambia njoo kula kwangu, njoo kula, unaambia wallahi alayhi talaq, kama hujala nimeacha mke wangu. Nafikiri Tanzania hapa hamna, Waarabu wengi wanafanya.
Ndio.
Sasa kufanya hii mzaha hii, kama hujakula kwangu, hujakaribia hapa, nimeshamwacha mke wangu, ni kweli kama jamaa hajaja mke wako ashaachika, shabi talaka.
Nimeshamwacha mke wangu. Imekuwa imepita talaka. Subhanallah.
Na Mtume anasema thalatha jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, tatu ni ukweli wao ni kweli na mzaha wao ni kweli. Kataja talaka na kurejea na kuoa. Sasa kama yeye sema mke wangu tumeachana, hii kumeachana katumia ni lugha inaitwa Sheikh Abubakar katika sharia, wanaitwa mtu anatumia kitu inaitwa tauria. Tauria nini? Yani mtu anaelewa kitu kingine, wewe unakusudia kitu kingine. Tumeachana maana yake wewe unakusudia yeye yuko simbali si hivi, hayuko na mimi.
Okay.
Kama alikuwa anakusudia hivi, sio talaka.
Haya, nataka kuambia wale pengine labda hasad na nini kuwa wameachana.
Tumeachana, watu wanaelewa nini? Lakini yeye kama anakusudia tumeachana si hivi, mimi na yeye tuko mbali,
Yeye mwenyewe anakusudia nini?
sio talaka.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
Imeeleweka. Assalamu alaikum. Nauliza shekhe, mimi mamangu mkwe Alinipeleka kwa mganga nikapate dawa nyingine nifunge mwilini, wakanipa na mitishamba. Je, nitakuwa napata dhambi?
Alhamdulillah, nataka kusema mimi sio kila mtu mganga ni mshirikina. Na katika Kiswahili dokta kuu katika Muhimbili anaitwa mganga mkuu, sio mganga kuu anaitwa.
Mganga mkuu ndio.
Sasa sio kila mtu mganga ni mshirikina, isipokuwa kama mtu ameenda kwake wewe akauliza jina ya mamako, tayari huyo mshirikina.
Sawa.
Au akwambia lete nguo fulani na kaa naye na jasho yako, au akwambia lazima ununue nyama fulani, kuku fulani na rangi fulani, chinja, fanye hivi, chukua hii kitu, fukia nyumbani kwako, au fukiza. Fukia ni katika ardhi, fukia. Huyu tayari ni mshirikina mganga. Na wakati anasoma Qur'ani hasomi, anasoma kitu kingine ambaye hajulikani. Sasa hii ni mshirikina, lakini Muislamu asiende kwake. Ile kama mtu ameenda kwa mganga kienyeji anatibu watu katika miti shamba tu, wala hatumii mambo ushirikina, hii sio shirki, lakini inatofautiana mtu na mtu.
Sawa sawa. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Amir Jafari, nipo Kakola Kahama. Anasema amesikia katika nashidi moja ya biati hizi, Habibi Bashiri tushufaie siku ya Kiyama. Je, maneno hayo kitauhidi yapo sawa?
Alhamdulillah, la shaka Sheikh Abubakar, Mtume saa sallam yeye anamfanya shafaa siku kiyama ummati wake, na Allah subhanahu wa ta'ala siku kiyama, Sheikh Abubakar anasema siku nzito, yaumun asir ala alkafirin ghairi yasir, siku nzito na kwa kafiri sio siku nyepesi, siku nzito.
Sawa sawa.
Na ingine Mungu anasema yaumul faza'ul akbar, siku ya hofu kubwa sana, siku ni nzito.
Ndio. Ndio.
Na Mtume saa sallam kamwambia shangazi yake Safia, kamwambia binti wake Fatima anampenda, kamwambia muulize mimi siku yote duniani hapa kitu yote nataka atakupa, lakini siku kiyama kila mmoja ategemea amali yake. Useme babangu nabii, wala shangazi useme mimi ni mtoto wa kakangu ni nabii. Kamwambia hivi Mtume saa sallam watu wake, siku nzito,
Sawa.
siku ile watu watachanganyikiwa. Kumekuja hadithi sahihi, hadithi ndefu, watu wanakuja kwa Adam, baba yetu Adam alayhi salam, mwambie wewe Adam, Mungu amekuumba katika mkono wake na kaamrisha malaika asujudu kwa ajili ya wewe. Tunaona leo tuko katika hali nzito, na Mungu tuombe Mungu, ongee na Mungu ufanye sisi shafaa. Adam asema hapana, Mungu leo amekasirika, hajawahi kukasirika kama leo amekasirika, na mimi nimemaasi Mungu, Mungu amenikataza kula miti, nimekula, siwezi kuongea na Mungu. Wakati Mungu ashamsamehe.
Sawa.
Wanaenda kwa Nuh alayhi salam, anamwambia wewe ulikuwa hivi hivi hivi. Sasa mimi siwezi, Mungu leo amekasirika, na mimi nimwomba Mungu amsamehe mtoto wangu na mke wangu, mtoto wangu hasa kanikatalia ila akhiri.
Ndio.
Mpaka wanakuja kwa Musa alayhi salam, sema mimi nimeua mtu kwa bahati mbaya. Wanakuja kwa Adam, Nuh, Musa alayhi salam, mpaka wanakuja kwa Ibrahim vile vile alayhi salam, mpaka wanakuja kwa hadithi ndefu kwa Isa alayhi salam.
Ndio.
Mtume anasema katika hadithi hii Isa hataji yeye dhambi, anasema mimi siwezi, Mungu amekasirika leo, nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Tena kwa mtume anaenda kumsujudu chini ya arshi, sajda ndefu sana, na Allah ataomba taufiki, ataomba dua fulani, atamtakasa Mola wake, ataomba Mungu subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Hapa Mungu anamwambia irfa rasaka, nyunyua kichwa yako, wasal tu'ta, ulize kitu chochote unataka atakupa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa washfa tushaffa, naomba mtu wetu kushafaa, utafanya shafaa, utakupa mfanyie shafaa. So, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya shafaa watu siku kiyama, na yeye ana shafaa al-kubra. Kila nabii ana shafaa, hata shuhada amekufa kwa ajili ya Mungu wanafanya shafaa watu wao, lakini shafaa kubwa ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So Mtume sallallahu alaihi wasallam atamfanyia shafaa watu wake, si katika shairi anakusema Mtume siku kiyama tumfanyie shafaa sisi, haina shida. Lakini ulama wanasema shafaa nitakiwa uombe kwa Mungu,
Sawa sawa.
sio kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Sema Allahumma shafi'ni fi, e Mungu tujalie Mtume Muhammad awe shafi' ya kiyama kwetu.
Sawa sawa.
Yaani Mungu anasema shafaa yako iko kwake, Wala yashfauna illa man irtada, na watu hawezi kufanya shafaa mpaka Mungu aridhie. Qul lillahi shafaatu jami'an, shafaa ni amri Allah. Hata Mtume Muhammad hawezi kushafia wewe mpaka Mungu ambe ruhusa, ambe Mungu.
Ruhusa. Ndio.
Na mtume inakuja watu katika umati wake ilikuwa wanasali, Mungu atujalie sisi katika watu inshallah, ja'alna Allah minhum wala min almushahidin.
Amin. Amin.
Wanakuja walikuwa wanasali, Muislamu alama ya wudhu wanayo, lakini mtume anataka ambe ruhusa malaika maachie anywe katika ile kisimu yake haudhi ya maji, malaika wanamzuia.
Ndio Sheikh.
Mtume anasema mtu wangu hao, unaona alama yao walikuwa wanasali. Malaika anasema hapana, wewe Mtume Muhammad hujui baada yako umefanya nini, umezusha nini.
Walifanya nini?
Mtume anasema suhqan fasuhqan, wekeni mbali kwa hawa watu. Sasa shafaa ya mtume ni ipo, na kusema bora Allahumma shafi'na fihi ij'alna mimman yashfa'u anhu sallam, hana shida. Mtume sallam shafi'u al-umma sallallahu alayhi wasallam.
Sawa. Yaani kumuomba yeye ndo ambayo imekatazwa kumuomba.
Naam, kataza la nqul qul lillahi shafa'atu jami'an, na ingie kusema ayat kursi wala yashfa'una
Okay, sawa sawa.
illa man irtada, hawezi kufanya shafaa nabii au mtu yote isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Bora mwambie Allahumma shafi'ni fihi, Mungu mjalie Mtume Muhammad fa shafaa.
Sawa sawa.
Kwa mtu asema shafaa kwa moja kwa moja haipendezi.
Sawa sawa.
Naam,
Shukran sana. Nadhani jibu limepokelewa. Na assalamu alaikum, naitwa Sabrina Jabiri kutoka Tanga, anauliza Waislamu kupiga picha ni dhambi? Na kama ni dhambi imeandikwa kwenye aya gani?
alhamdulillah, kupiga picha inatofautiana, umepiga picha gani? Kama piga picha watu uchi, watu hivi, kitu aina maana ni haram. Lakini picha ya tunasi kama katika hii channel hii ni picha na picha iko ya photograph na picha ya kamera picha, lakini hadithi Mtume sallam ilikuwa amekataza picha au picha, ilikuwa picha ya kuchonga au kuchora. Mtume anasema sallam, yoyote anatengeneza picha au picha, siku kiyama anamwambia uweke roho.
Subhanallah.
Ba mtu kutengeneza kuchora au kuchonga lazima atengeneze pua, tengeneze macho, hii ambaye amekataza hadithi Mtume sallam. Na Mtume anasema watu wanapata adhabu kali siku kiyama, hao watu almusawirun. Sasa almusawirun wengine, siku moja nimeshangaa, yuko mtu anatafsiri hadithi Aisha hii, Mtume anasema watu wanapata adhabu kali siku kiyama, katika miongoni hawa watu almusawirun. Bila kusema musawirun, akasema watu kupiga picha. Wengine hadithi ipo, lakini watu wengine wanatafsiri kama wanataka wao, au wanakuletea hadithi kama wameelewa wao. Shida haina shida katika hadithi, hadithi ipo, lakini hal mtume anakusudia kupiga picha wakati mtume yuko mtu anapiga picha?
Ndio. Hakuna.
Wakati mtume watu kuwa mtu anachonga au anachora sanamu, sio hivi?
Sawa.
Na Allah katika sura Al-Imran, Sheikh Abubakar anasema mwanzo sura Al-Imran, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha.
Ndio.
Ninombe kijana mmoja tafsiri hii, Mungu yeye anakupigeni picha ndani ya tumbo mama zenu.
Hapana.
Mungu apigi picha, Mungu anaumba, yakhluq.
Ndio.
Sasa musawir hapa anakusudia huyu anatengeneza. Leo hawa watu wanaangalia picha yako au mimi katika ile TV, ni sura yetu hakika kama Mungu ameumba sisi, sio mtu kutengeneza kwa act.
Sawa.
Na Mtume anasema hadithi mwisho hadithi, alladhina yudahiuna khalqa Allah, watakuact kama Mungu.
Sawa.
Yaani Mungu yeye anaumba na kutengeneza mtu, tumbo mako anakutengeneza pua na yeye anatengeneza hivyo.
Ndio Sheikh.
Jara jara. Sasa kazi yake na katika jina la Allah anaitwa al-Musawwir. Haya tafsiri al-Musawwir, piga picha.
Hapana.
A'udhu billah, Mungu apigi picha, Allah yakhluq. Sasa ile hadithi Mtume sallam picha amekataa, sio picha ambayo leo tunayo sisi,
Sawa sawa.
picha ambayo kuchonga kuchora, hii lazima watu waelewe. Lakini picha nyingine ni mtu anapiga picha aina gani?
Sawa sawa.
Na bora mtu kama sio ofisi wake picha aweke ndani kama kumbukumbu, hatukatai, lakini usiweke nyumba unasali nini, inaleta tashwishi kwa watu. Mtume sallam, hadithi Aisha, kaona Aisha ameweka bazia ina picha ya ndege. Mtume akasema ana tashwishi katika sala zangu hii. Aisha sema nimekatakata mtengeneza mto.
Okay.
Sasa nakuuliza Sheikh Abubakar, Samani picture ambayo kwa zama ya Aisha yuko katika bazia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele yake alikuwa anasali, yuko ni picture gani?
Imechorwa.
Umechora hii katika uzi, wengine ipo kwa hivi.
Ndio. Kabisa ndio.
Sasa hii ilikuwa ina mwili, maana mtu anasema mtoe, kakata kata katengeneza. Na wengine wanasema kama picture iko chini mtu anakanyaga, sio picture ambayo imetukuza. Tena kafiri zamani picture hii ilikuwa wanatukuza, wanaabudu. Kama bado wa watu wa India, sivyo Hindus, wanaabudu picture, wanaweka maua, wanafanya hivi, au watu wengine wa Kristo kama ipo.
Okay. Ndio.
Sasa muhimu sisi imekatalia sisi picture hii ambayo ipo, ambayo sio picture ile ambayo mtu amekataza.
Ndio.
Pamoja na hivi, kama unamtukuza unamwabudu kama wao, itakuwa haram.
Sawa.
Tumeelewa vizuri?
Ndio Sheikh.
Lakini picture nyingine ambaye picture ya maslaha, mtu anaona picture ya Kaaba, anaona watu Kaaba wanasali, wana mambo khairi, TV na picture.
Sawa sawa.
Na hata TV hii Sheikh, wewe unajua kuliko mimi, TV hii ambayo hii ni picture ambayo inaenda haraka haraka, hata iko movie mingi ni picture sasa, kama unaangalia unaona picture, lakini inatembea haraka, ni picture tu.
Ndio. Naam. Ni kweli. Anatembea haraka haraka.
Sasa ina faida, watu wanafaidika.
Sawa sawa Sheikh.
Lakini picture kitu watu wauchi, watu haramu, kitu ambaye ni Mungu haridhiki, pombe nini, mtu asipige picture hii wala haileti faida. Naam.
Sawa sawa. Shukran sana. Nadhani jibu limejibiwa vizuri kabisa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Munira, natokea Arusha, nataka kuuliza masharti ya uchumba. Tukitaka kuchumbia kuna masharti yoyote Sheikh?
Alhamdulillah, mtu kama atakuchumba mwanamke lazima yeye amuone na yeye amuone, kwanza aonane. Mtume akamwambia sahabi moja, undhur ilaiha, nenda muona kina mama wa binti wa Madina Ansar, wana macho ndogo kidogo, inawezekana hujapenda, bora muone.
Ndio.
Huyu kijana kaja, Mtume ananiambia binti yenu nataka nimuone, sema ruhusa. Lazima wakati unamuona binti ajihifadhi yeye na wali amri yake, babake ipo, ndugu yake ipo, muone, ongee naye, umeridhika basi. Lakini mchumba mama miaka 2 unatembea naye, unaenda kula chips zege, unazurura zurura, hii sheria haikubali. Hii mambo ya kizungu tu.
Sawa sawa Sheikh.
Unazururaji tu barabarani, mchumba wangu, mchumba wangu, mchumba wangu. Mwanamke mwanaume hawezi kukaa naye karibu, ile moto na petroli lazima.
Mtawaka tu.
Hata kama mpaka ulama wanasema mwanamke usikaa naye peke yako, hata kama unahifadhisha Qur'ani. Katika surati Yusuf hapa atakuuliza mwanamke, shetani anaingia. Yusuf afanye nini? Mwanamke kamfanya hivi, inaingia. Sasa haifai mwanamke kukaa na mwanaume, ushamuona, ushamuuliza sura yake, ushamuuliza watu tabia yao, watu wake, inatosha. Alafu lete posa oe. Lakini kutembeana miaka 2 3, mchumba unatoka nje unaenda baharini unazurura, hii sio tabia ya Kiislamu, na tabia wa watu magharibi na watu waogope Mungu.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa sawa. Assalamu alaikum, naitwa Hussein Hamad, nauliza ni ipi hukumu ya mwanamke anayedai talaka na mume alikuwa hajamaliza pesa ya mahari? Je, kuna ulazima wa kulipa deni ikiwa nitamwacha? Na mke ndo ameomba talaka.
Alhamdulillah, naomba talaka kwa ajili ya nini? Kama yeye mwanamke ameomba talaka, kitu haina msingi kidini, msingi na msingi inajua Sheikh Abubakar, watu ulama au qadhi au sheikh anasikiliza mwanaume, anasikiliza mwanamke, yeye anakuambia talaka yenu hii haina, unaomba talaka haina msingi, unaweza kurekebisha. Lakini mwanamke kila kitu anaona yeye kwake ni tayari ashachoka, au mwanaume sio ashachoka. Hapana, talaka ambayo hii kisheria inakubalika, ikubaliki, inapima wa sheikh wa ulama ambayo wanasikiza upande wote, alafu wanatoa hukumu. Na mwanamke yote anaomba talaka bila kitu ya msingi, Mtume anasema pepo kwake ni haramu. Sasa yeye kama anamdai ambe talaka, kama yeye amdai deni hahusiani na ambe talaka, alafu baadaye amalizie.
Deni inabidi alimalize.
Naam, madamu wakati anamuoa amekubaliana talaka mahara atalipa baadaye, itakuwa deni kwake.
Sawa sawa sawa. Hata kama mke ndo anataka.
Naam, naam.
Okay, sawa sawa. Assalamu alaikum, Leila Mbonde wa Pwani. Mume asema mume yuko busy na simu yake, ukimsogelea anasema anahitaji kupumzika, ukihitaji haki ya ndoa anasema yupo tayari, anasema nimechoka, tumbo linauma. Ila siku akihitaji yeye, hata iwe usiku mkubwa atakuamsha, na ukimwambia haupo sawa atasema kama atopata basi siku zote iwe hivyo, na vitisho vingi vinavyonifanya nifanye tendo hata kama sifurahii lile tendo. Hii hali nimeichoka mpaka nahitaji yeye Paka simuhitaji yani. Yeye nifanyeje? Najikuta kuichukia ndoa. Anasema anachukia ndoa kwa sababu ya aina hii ya.
Alhamdulillah, kwanza ni kitu ambaye ni wazungu siku hizi mimi naona kama wamefanyikiwa kwetu ni simu hii. Simu hii imekuwa kama ulevi fulani. Unaona watu wamekaa nyumba, baba, mama, watoto, kila mmoja anaangalia simu, hakuna kuna mtu anaongea na wengine. Mpaka mzee mmoja nimeona Saudia, watoto wake wanakuja kwake Ijumaa, watoto wake wa kike wa kiume na watoto wao, wajukuu wao wote wanakuja kwake, alafu kila mmoja yuko simu, hata watoto. Sisi nimekuja kwa ajili mimi kwa ajili simu. Sasa umeweka kanuni au sheria kwake, kila wanaingia mlangoni kaweka kule boxi simu yake kule,
Ndio. Siku hiyo hakuna kutumia simu.
hakuna kutumia, tukaa tuongee baadaye. Sasa hii ipo kama ulevi fulani, na mtu atakaye kama amekuja nyumbani aongee na mke wake, asishughulikie na simu kama hana dharura ya simu kubwa kabisa.
Sawa sawa.
Lakini mara nyingine inawezekana mwanaume anakuja nyumbani, mwanamke anaanza kesi mlangoni,
Ndio.
na tabia wanaume sisi hatupendi kesi. Na mama yetu Khadija radhiallahu anha binti Khuwailid, wakati Mtume sasa amekuja, yeye anatemeka kuona wahi kwa mlangoni, asema zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni.
Sawa sawa.
Alisema wewe bana una nuksi, mimi bana tangu nimeona wewe mimi siona khairi, maisha yangu mimi sina bahati, sio na nyota sio ya punda, sio nyota nini. Hajasema hivi,
Mm.
akasema wallahi la yukhzika Allahu abada, na hakika wallahi Mungu hawezi kukudhalilisha wewe, kwani wewe unamsaidia maskini, unaunganisha ndugu, na mtu yote ambaye hana kitu unahangaika mpaka abate.
Sawa. Mm.
Wewe una mtu anafanya wema, Mungu hawezi kukudhalilisha wala huwezi yani kupata matatizo yote.
Tayeb.
Hivi take mwanaume nje afanya kazi amechoka, mlangoni nyumba anakuja nyumba na sehemu ni nitosakan, ni mwanamke sakina, nataka utulivu, sio mlangoni tu unaanza hii hamna, hii hamna, hii hamna.
Utulivu. Mm. Sawa.
Anachukia mwanaume hivi. So wewe jiangalia, yeye anasikia, yeye anachukia, basi mtu akishachoka anachukua simu anaangalia simu.
Kwa hivyo ajiangalie yeye mwanamke. Ah.
Yeye anataka amkaribishe nyumbani, hata mimi kesi sio hivi, lazima si hivi, mpaka aoge akae, baadaye unaambia ki aina kama Talha tumesema mtoto wake kafariki, mume karudi, kasema Talha mtoto wetu vipi?
Mm.
Anasema kapumzika vizuri leo, hajawahi kupumzika hivi, kumbe ameshafariki.
Subhanallah.
Hajamwambia, amekula asha, amelala. Fajri wakaenda kutoka kwenda msikitini, na siku ile wamekutana kwa mwili, kwambia Abu Talha, mimi leo nahuzunika kibibi, jirani yangu mmoja, jirani yangu yeye tumezima kwao ni vyombo, sufuria nini, bakuli nini, lakini baadaye amesema bana wanataka yao.
Mm.
Talha akasema mama Talha, hii kitu haizunishi, watu wamekuwa zima vyombo, kumrudishia ni haki yao.
Ya kwao. Mm. Sawa.
Asema ibnuna Talha kana aria indana, Talha kwetu ilikuwa ni amani na Mungu amerudishia amani yake.
Allah. Mm. Amechukua mwenyewe. Mm.
Sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah.
Kaenda kwa Mtume sallam akamwambia alfajr, Mtume kamdu mpaka ulama wengine wanasema kabata mtoto zaidi ya 40 kwa dua ya Mtume sallam.
Allah.
Mbona mwanamke anafanya hivi? Sasa mara nyingine usimalizie kesi, mume ameshachoka nini, unaanza kitu ambayo haina maana na sio hivi.
Mm.
Kama lazima awe ni makini, mwanaume amkaribishe vizuri, mwekee maji, mkaribishe, mpe chakula, apumzike, asikie raha.
Sawa sawa.
Lakini kama anasema yeye kila kitu anafanya, lakini yeye tabia yake hivi, ni kosa kosa.
Sawa sawa.
Naam,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdullahi, nipo Arusha. Nauliza, mfano mtu anafanya kazi ya kijeshi akawa amebanwa na majukumu yake hayo mpaka akakosa namna ya kuswali, akapitwa na swala kadhaa, ni ipi hukumu yake?
alhamdulillah, huyu Muislamu ni asi, asi kabisa, na aombe Mungu msamaha, Mungu msamaha. Na wako baadhi ya ulama wanasema alipe, akadirie ile sala, kila nasali dhuhur alipe, kila nasali asr alibaka atimize ile qadha. Na kwa ulama wanasema hapana, wala ameacha sala kwa maksudi yeye, aombe Mungu msamaha, akithirishe msamaha na sadaka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala na tauba, asirudishe sala ile.
Mm.
Lakini mimi namuuliza huyu ndugu yangu, je, yeye hapati nafasi ya kula?
Mm.
Je, hapati nafasi ya kujisaidia kuingia choo?
Lazima anakula. Unapata.
Kwa nini yeye Yani chakula ya mwili muda anapata, lakini chakula ya roho muda habati.
Sawa sawa.
Naam, hii kosa. Naam.
Sawa sawa Sheikh, naona muda umetupiga kumbo, tutauliza swali la mwisho. Na hili swali naona linatatiza watu wengi. Anasema asalamu alaikum, naitwa Mama Lukman, naomba kuuliza, hivi mke ukiolewa ni lazima ufanye kazi za ndani ya nyumba?
Alhamdulillah, baadhi ya fuqaha wanasema ni mwanamke sio lazim afanye kazi ya nyumbani, mwanamke sio lazima, yeye anatakiwa amwangalie mume wake amhudumu, lakini kupika kunini sio lazima.
Sio lazima.
Wako wanasema hivi, na baadhi ya ulama wanasema ni lazima afanye, lakini hakuna hadithi mtu anasema analazimisha, na hakuna hadithi fima a'lam mtume anakataza. Lakini kama unaona urfu au mazingira Mtume sallam na sahaba ameishi, kama mama alikuwa anafanya kazi ndani, sio hivi.
Ndio. Sawa.
Fatma alikuwa anachota maji radhiallahu anha, simeelewa vizuri. Sasa wao walikuwa wanafanya chakula ya ndani. Sasa ni urfu, kina mama lazima atoe huduma ya mume wake, simeelewa vizuri.
Sawa sawa Sheikh. Ndio.
Ila ulama wamekubaliana kama yeye amhudumie babake na mamake, kwa mwanamke sio lazima.
Kama alikuwa nani
Yani wao Abubakar mke wako amhudumie babako na mamako, ni yeye ihsani kutoka kwake, sio lazima. Lakini kuhudumia wewe lazima. Wewe unatakiwa mhudumu babako na mamako, au mletee mtu amhudumu.
Okay. Lakini sio mke wangu tena aanze kumwangalia mama.
Kumlazimisha sio. Kama yeye amekataa huwezi kumlazimisha.
Okay.
Lakini kama ihsani amfanya wema au kama wazazi wake na shida. Yaani naongea kiilzam. Yani kama atakataa atapata dhambi?
Kilzam, okay. Hapana.
Hawezi kupata dhambi.
Okay.
Maana kumhudumu mamako babako yuko juu yako wewe, sio juu ya mke wako.
Sawa sawa.
Na wewe kumhudumu mamake babake ni ihsani, sio lazima kwako. Hata kama yuko kama nafasi ya wazazi wako. Mimi tena kusema ilzamu ni wajibu au sio wajibu.
Sawa.
Ama ihsani ni akhlaqi sawa, lazima mfanye wema hao.
Okay. Shukran sana. Kama kawaida, kabla tujafunga kipindi chetu, tunampatia Sheikh Abdul Qadir dakika chache azungumze na watazamaji kuhusiana na nasaha ya wiki hii. Sheikh, fadhali tafadhali.
Alhamdulillah, sasa Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Mimi nahitimisha leo katika kipindi hii nasaha wangu fupi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kafa bilmar'i kadhiban an yuhaditha bikulli ma sami'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema natosha mtu amesema uongo kila anamhadithia watu, kila kitu yeye anasikia tu yeye anamhadithia watu bila kuhakiki. Hadithi ni sahihi kabisa. Hadithi nimeleta leo mzakie watu kwa social media au katika group WhatsApp au sehemu yote TikTok, kila habari unapata, kila message unapata. Baya message hii inaleta hatari katika jamii, inaleta fitna katika jamii, inahatarisha amani katika nchi, inamvunjia heshima kiongozi wa nchi au mtu yote, sheikh au mtu yote, inamvunjia heshima yake. Mtakiwa usisambaze. Ifika kwako Facebook huwa hapa hapa, kuchukua kumtumia group nyingine, na wewe wameshiriki, na mpaka una hakika utakuwa katika mshiriki na wewe kusambaza ile uongo.
Sawa sawa. Mpaka uwe na uhakika na wewe utapata dhambi kama ule aliandika, kwa sababu umesambaza.
Naam, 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 naam.
Subhanallah.
Takiwa uhakikishi hii kitu, hasa kama nchi kitu ina hatari ya katika nchi.
Ndio.
Inatoka mtu asema imetokea hivi, imetokea hivi, imetokea hivi, ambaye kitu inamgusa amani wa nchi yetu, na hii itakuwa dhambi kubwa. Hapa nakusudia Abubakar mtu kamtukana, Abubakar kamtumu Mungu, Abdul Qadir kamtumu kitu fulani, nitakiwa usisambaze mpaka uhakikishe, alafu usipate dhambi na wewe ujue ukweli uko wapi.
Okay. Ndio. Ndio. Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio Sheikh.
Sasa vipi mtu anasambaza kitu inahatarisha amani ya nchi, inagawa watu kidini, inagawa watu kikabila au kitu fulani, unaleta ubaguzi katika nchi hii, inaweka hatari katika amani ya nchi.
Subhanallah.
Sasa mimi nasaha wangu kila Muislamu au kila Mtanzania, leo propaganda itakuwa ni rahisi sana.
Kweli.
Leo dunia imekaa katika hii simu hii, dunia yote hii simu ina khair na ina shari.
Sawa.
Kama Mungu anasema pombe na kamari, fihima ithmun kabir wa manafi'u nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Mungu anasema dhambi yake kubwa kuliko manufaa yake. Hii simu hii ina khairi lakini ina shari, lakini shari yake ni nyingi kuliko khairi yake. Kama unatuma mambo khairi kusikiliza muhadhara kwa zini utapata thawabu, Lakini kuingia sehemu ya watu wengine hawana kazi na wa propaganda, wana walladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fi alladhina amanu, wanapenda kumchafua watu fulani, wengine wa shekhe, wengine mtu kiongozi wa nchi, yani yeyote. Na Mtume katika hadithi anasema Sheikh Abubakar, yeyote ambaye amevunja heshima ya ndugu yake Muislamu, siku ya Kiyama atakunywa juisi katika moto, inaitwa juisi imechanganya usaha na damu.
Allah subhanallah.
Kumchafua heshima Muislamu au heshima mtu yeyote kwa mbele wa Allah Taala ni dhambi kubwa sana. Sasa vipi mtu kama anamvunjia heshima kiongozi wa nchi, mtu analeta siku hizi unaleta picture, unaona Sheikh Abubakar kama anafanya zina na mwanamke, kumbe umetengeneza
Kiongozi. Tumia AI.
AI anatumia. Sasa kitu hujui. Leo unaona katoni, mtoto mdogo wa Kiswahili anaongea, amezaliwa jana. Hii ni wote umetengeneza.
Ndio.
Sasa wewe kama hujui mambo hii na huhusiki, bora kama umeona acha hapo hapo usambaze, usiingie wewe ambayo katika hadithi mtu anasema hapa, amesema awali, yeyote anahadithia watu kichochote yeye kwake inafika, na huyu ni uongo.
Acha hapo hapo.
Na mtu anasema mtu kama anasema uongo ataingia motoni, waliyadhu billah. Sasa ndugu zanguni, nasaha wangu hivyo, tunabidi katika muda ya hatari sana, muda ya hasasia sana, kila mmoja amlinde ulimi wake, amlinde macho yake, alinde nafsi yake.
Subhanallah.
Mtume katika hadithi anasema, katika umma wangu Muislamu yoyote, muumini yote amedhibiti sehemu mbili baada ya huyu kusali, kufanya kheri kila kitu, lakini amezidisha kudhibiti sehemu mbili. Mtume anasema mimi naomba guarantee Mtume Muhammad ataingia peponi. Man yadhman li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidayhi dhamintu lahu aljanna. Yeyote anadhibiti ulimi hii, aseme kitu ovyo, na analinda kitu hivyo ndani ya mguu mbili, maanake utubu wake hafanyi zina. Na ulimi maanake anasema asimtukane watu, asisambaze fitna, asisambaze shari. Mtume anasema Mtume Muhammad, mimi naomba garanti huyu ataingia peponi.
Allah.
Mmoja wetu au wingi wote wetu huenda Sheikh Abubakar atajilinda asifanye zina, lakini ulimi hii ni hatari.
Sawa.
Mtume akamwambia Muadh, amsik alayka hadha, mpaka Mtume akatoa ulimi nje. Sema Mtume Allah, mimi kitu naongea kawaida, mara nyingine napoteza muda tu, napata dhambi. Sema naam. Sema kwani watu wataingia motoni kichwa kichwa, wataanguka kwa ajili ala illa ala hasaid alsinatihim, isipokuwa kitu wamechuma ulimi wao.
Na ulimi wao.
Sana saha wangu ndugu zangu Waislamu wa Tanzania wote, kila kitu usisambaze, usiamini, usichangie katika watu wanachafua nchi, wanachafua kiongozi. Tuombe Allah Taala tuzidishe dua na uchaguzi apite kwa amani na salamu, na kila Mtanzania Muislamu nitakiwa yeye alinde amani ya nchi, sio kuchafua amani ya nchi.
Salama. Amin.
Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarraqa ba'd tafarraqa al-ma'ida al-ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma.
Amin. Amin.
Allahumma ihfaz Tanzania wa rais Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Amin. Amin.
اللهم اجعلها بطانة صالحة واحفظها بحفظك يا رب العالمين، واحفظنا جميعا واحفظها بحفظك يا حفيظ.
Amin.
من أراد بها وبنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره.
Amin.
اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد.
Amin.
نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. واغفر لوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Shukran sana Sheikh, na amesisitiza tuchunge ndimi zetu, tuchunge message ambazo tunaziforward, tujiepushe na masala ya urongo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.